Mungu alimsaliaje Mtume sallam? Tafsiri nyingi ambazo zilikuja, hata mwenyewe Imamu al-Bukhari alieleza kuonesha salatullahi ala rasulihi, akasema hiya rafu dhikrihi, bimaana ni kunyanyua ule utajo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kunyanyua ule utajo, rafu dhikrihi, kunyanyua utajo wa Mtume Muhammad sallam. Akaeleza wa amma salatul malaikati ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama huwa alistighfaru lahu, bimaana ni kumfanyia istighfar. Malaika wanamfanyia istighfar, wanamuombea msamaha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii istighfar ni istighfarun majaziyun ambayo inatumika ala sabili tashrifi wa ta'dhim, maana Mtume sallallahu alayhi wasallam ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wama taakhara. Na ikaja sasa hii ambayo ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslim, ahlul islam wal iman. Sisi sasa ndo tumepewa ile ambayo tunafanya salatu al-ibrahimiyya ambayo tunaifanya katika nini? Katika swala zetu. Kwa hiyo swali lake jinsi aliuliza kwenye upande wa sala ya Mwenyezi Mungu ni kunyanyua utajo wa nani? Wa mtume wetu Muhammad sallam. Na ndio maana katika suratu Sharhi mtume akasema ya kwamba warafa'na lak dhikrak, bimaana tumekwisha unyanyua utajo wako. Warafa'na lak dhikrak, imekuja na dalatun ala alfa'ilin, wafanyaji hawa. Faman hum, ni wakina nani hawa waliyenyanyua utajo wa mtume? Ni wakina nani? Ndio ukiwatafuta sasa unarudi kwenye inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tabaka ya kwanza ni Mwenyezi Mungu, tabaka ya pili ni malaika, tabaka ya tatu ni sisi waaminifu. Hili alimuhusu mtume kabisa, yeye hatakiwi kunyanyua utajo wake. Waliyepewa dhamana ya kulibeba hili ni sisi, ndo tunachakua tufanye nini? Tunyanyue utukufu wake. Nadhani swali lake alikuwa anakusudia huko juu, kama shekhe kuna taali kidogo masha.